Ya programu zinakwenda vizuri, kikosi kimerejea kambini kikiwa na wachezaji wote ambao wamebakia, na katika programu tulionayo sasa tunakwenda Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na mazoezi, lakini tukiwa Zanzibar tutacheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Mlandege, alafu ya Ijumaa tutacheza mechi ya kirafiki tena dhidi ya KMKM ya kujiandaa na mchezo wetu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utachezwa kule kwa Milindi katika uwanja wa Ilulu.
Na timu inataraji kurejea lini Dar es Salaam kutoka Zanzibar?
Timu itarejea Jumamosi tarehe 13 hapa Dar es Salaam, na baada ya kurejea maanake tutasubiri wachezaji watakaokuwa kwenye timu za taifa ambao watamaliza majukumu yao tarehe 14 na wengine 15. Kwa hiyo tunataraji tarehe 16 wote watakuwa wamefika katika jiji la Dar es Salaam, na tarehe 17 tutaondoka pamoja kuelekea kule Lindi.
Kwa mujibu wa daktari wa timu Sheikh Mngazija, vipi kwenye swala zima la majeruhi? Kuna wachezaji kama Mapinduzi Balama walitarajiwa pengine kurejea msimu huu, na sofa mpaka sasa hivi zimechezwa mechi 5 hajaonekana.
Kina Yasin Mustafa tumekwisha anza kucheza mechi za kirafiki. Mechi tano sio nyingi sana kwenye msimu, tuna mechi 30. Kwa hiyo tusubirie hizi programu ambazo anaendelea nazo. Yakuba kwenyewe mchezaji wetu huyu bado naye baada ya kuumia katika mchezo ule dhidi ya Ruvu Shooting anaendelea na matibabu. Baada ya vipimo vya MRI na X-ray tuliwatumia madaktari wa timu ya taifa ya Burkina Faso na wakaridhia kwamba abaki aendelee kutibiwa hapa Tanzania, kwa sababu hata kama ataenda kule hatakuwa sehemu ya mchezo kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo yeye pia anaendelea na matibabu, na huyo ndo naweza kusema ni majeruhi pekee ambaye yupo kwenye kikosi sasa hivi kwa maana ya majeruhi, lakini wengine wote kina Dickson Ambundo na Mapinduzi Balama wamekwisha anza hayo mazoezi ambayo yamewatoa kwenye sehemu ya injury na kurejea kwenye kikosi, kwa maana kwamba wanakuwa kwenye program ya mwalimu wa utimamu wa mwili kabla ya kuwekwa kwenye ile squad yenyewe ya wachezaji wale ambao wanapambana kupata namba.
Na ukiangalia Mbundo huyo na Mapinduzi Balama watakuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitaelekea Zanzibar pamoja na Yasin Mustafa.
Of course tutakuwa na wachezaji 22 watakaokwenda Zanzibar. So far mpaka sasa hivi jioni hii ndio tunakamilisha kujua ni nani na nani watakaokuwa kwenye msafara huo. Kumbuka kwamba tuna wachezaji 10 ambao hawapo. Kwa hiyo 28 ukitoa 10 maana yake unaona namba inayobaki hapo. Kwa hiyo kuna wengine ambao wataongezwa kutoka timu ya vijana kwa ajili ya kwenda kwenye mtanange huo wa huko Zanzibar ili wawe 20. Mgonjwa basi wabaki na wachezaji 17. Maana yake kuna wachezaji ambao wataongezeka kutoka kikosi cha pili ili kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanawapa nguvu wengine waliobakia kwenye kikosi.
Bwana ni Hassan Bumbuli, Yanga Zanzibari huko, mechi mbili za kirafiki na wamejitathmini sana kwa sababu msimu uliopita Yanga baada ya mapumziko kupisha mechi za timu ya taifa, walivyorudi ilikuwa sare na vipigo. Timu ilikuwa haijapata mechi za kirafiki kabisa Mbangile. Kwa safari hii kidogo mambo yanakuwa safi. Mechi mbili hizo ili kukiimarisha kikosi zaidi, kuwa imara zaidi.
Hakuna guarantee. Naelewa hoja yako na engo yako.
Ndio, ndio.
Hata timu ya taifa kukiwa na mechi za timu ya taifa alafu kacheza hata mechi za kirafiki 8, hakuna guarantee ukirudi kwenye ligi utaendelea tu kushinda tu.
Ndio.
Hiyo ni business nyingine tofauti.
Naam.
Licha ya kwamba inasaidia tu kuwafanya wachezaji kuwa sharp, lakini hakuna guarantee ya kusema ukiwa na mechi za kirafiki basi ukirudi kwenye ligi bang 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 unashinda tu. Hakuna guarantee ya namna hiyo. Unaweza ukawa na mechi za kirafiki 8 ukarudi kwenye ligi ukalaza vichwa. Ni wanachokifanya tu ni standard procedure tu, ni wachezaji kuwa sharp, kuwa fit, kuwa tayari pale ligi itakaporejea, kwa sababu hakuna guarantee wale ambao wameitwa kwenye vikosi vya timu ya taifa watarudi wakiwa wazima.
Okay.
What if wakirudi wakiwa wameumia? Kwa hiyo utawatumia, kwa hiyo umewaandaa wachezaji wengine. Kwa hiyo wanachokifanya ni standard procedure tu, lakini hawawezi kuweka taswira tunachokifanya kitakuwa ni lazima tushinde mechi. Hapana, hiyo ni business nyingine tofauti unaporudi kwenye ligi.
Sawa sawa. Na leo saa 2:15 usiku Yanga watacheza na Mlandege.
Mlandege.
Mlandege leo hii.
Mlandege Ambangile ushawaona? Maana ligi ya Zanzibar siku hizi inaonyeshwa.
Inaonyeshwa.
Wanapishana tu, wanakutana kweli kweli, yani nilikuwa najua kutakuwa na ufundi fulani. Of course nafikiri baadaye tutakuja kuona zaidi.
Mlandege mechi ya mwisho waliumia kwa uhamiaji.
Walipigwa ngapi?
Pigwa 1-0. Kwa hiyo nao wanajitafakari. Unajua nilivyoona Yanga wanacheza na KMC, mimi nikaifikiria sana KMC.
Angalau.
Hiyo KMC msimu huu mpaka sasa haijapata ushindi wowote.
Ndio.
Nikaiona pia ni timu ambayo inahitaji mechi ya namna hii. Nafikiri sijui ni confidence inahitajika, hali ya kujiamini, eh?
Yanga anacheza na Yanga.
Mechi ya kirafiki. Yes, miongoni mwa mechi za kirafiki, so anacheza na Mlandege na KMC.
Na KMC.
Yeah.
KMKM.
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 Yeah.
Bwana
KMK.
Ya Zanzibar.
nimechanganya habari.
KMKM.
Ni KMKM.
Bwana KMKM zote za Zanzibar.
Lakini una hoja hapo kuhusu KMC.
Natamani KMC nayo ijipange katika wakati huu wa international break.
Yeah. Nafikiri
Ndio.
sijui kama inaweza ikawa ilikuwa ni sababu kubwa ama ni vipi, lakini wakati KMC wanaanza ligi kwenye benchi lao bila kuwa